Haya ndugu zangu, kilichopatikanika ndo hichi, tuleni.
Hauna mboga?
Dada, wanaojua kula wameshakula, wamemaliza. Hata hiki mlichokipata mshukuru Mungu.
Vipi hao makahaba Kimboka ameshaondoka au wako barazani?
Walikuwa uwani huko wanajizungusha zungusha pale, sijui wanamzengea Amadi na Cholo. Baada hapo wametoka, sasa hivi wako huko kibarazani.
Hiyo mituli ngaitake nani? Wanajibebisha tu kwa ndugu zangu. Mimi mwenzenu mdomo wote wa uchungu jamani kukila hicho chakula. Yaani baada ya kusikia Mwamini anaondoka na Chiku kwenye lile jumba la Chiku, jamani. Yaani natamani nipae usiku niende, yaani nitokee kwenye pembe kama hivi. Na fagio langu ni mchanya tena nalo kwenye miguu yake.
Ka dada, huo uchawi sasa.
Uchawi wao mbona wanatuchawia hapa? Sio wanafanya mambo ya kichawi na wao. Kwa nini sisi tuwaache? Yani aisee hapana jamani. Chiku. Yaani huyu Mwamini ndo kamuona nani? Alimlipia 800,000. Alikuwa na madeni huko Gongo la Mboto huko alipokuwa anakaa kinyumba na bwana wake. 800,000 kamlipia. Mdogo wangu umeomba hela hapa ufanye mtaji wa ubuyu sijui visupu, kakupa 45,000.
Semeni nyie, nikisema mimi naambiwa nakosea watu adabu.
Yaani Chiku tutakuja kuona tu. Anachokitafuta atakipata, tutaona tu. Kutuacha sisi ndugu zake tuliozaliwa naye hapa hapa, yule ndo akamfanya kama ndo amezaliwa baba moja mama mmoja.
Mimi nashukuru unavyoipata hiyo ndoa.
We naye, hebu subiri kwanza ndoa ipite ndo ulapwe. Ubani hata hujafuka unaanza kujilambwasa mtoto. Hebu tulia kwanza.
Huyo bibi yuko wapi?
Yuko uani huko kwenye kizingiti cha vene pale kajiinamia.
Lo, huyu mtoto atakufa kwa sonono huyu jamani. Sijui anawaza nini.
Awaze nini zaidi ya ile mimba? Baba mtoto mwenye mimba naona ndo anayemwaza.
Domo koma mie.
Ha! Picha limeanza. Jamani. Ha?